Crazy Rocket now available on PMBet.
Katibu wa mkoa, viongozi wa wilaya wa Simba Sports Club, wanachama na wapenzi mashabiki wa Simba, asalamu alaykum.
Acha tu
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nachukua fursa hii kuwashukuru kwa shughuli nzuri, imependeza, na hii ni kuonyesha mwanzo wa shamla shamla za wiki yetu ya Simba. Mambo yetu Simba sio madogo.
PM inapiki.
Mambo yetu Simba sio madogo. Kama alivyosema mkurugenzi wa sisi ndio waanzilishi wa mambo. Kwa hiyo shughuli yetu huwa inakuwa kubwa, sio mchezo. Na mwaka huu tumejipanga. Sasa nikirejea kwenye risala yenu, viongozi na wanachama Karuma Stop Up, ni tawi ambalo mimi naamini litakuwa mfano kwa sababu limewakutanisha watu ambao mko eneo moja na shughuli zenu zinafanana. Wengi ni wajasiriamali. Na Simba ya leo ndiyo inataka. Simba ya leo sio Simba ya kuombaomba. Ni Simba ambayo tunataka kuwa imara kiuchumi. Kwa hiyo wanachama na klabu yenu lazima muwe juu kiuchumi. Na majukumu yenu ya tawi na kama wanachama wa Simba ni kufika uwanjani kuisupport timu yenu. Hayo yanahitaji nguvu pia. Simba itakwenda mikoani sehemu mbalimbali pamoja na Dar es Salaam. Tungependa kuwaona maeneo mbalimbali wanachama wa Simba mnaonekana na wapenzi. Kwa hiyo kuimarika kiuchumi maana yake kutawawezesha kusafiri kwenda mahali mbalimbali kuisupport timu yenu kwa njia mbalimbali. Nimesikia changamoto zenu, lakini bahati nzuri mojawapo ameweza kuizungumzia hapa mkurugenzi wa wanachama, namna ya kupata kadi za ushabiki. Na bahati nzuri tuna benki mojawapo imetuma ofisa wake, yupo mtu wa NMB pale. Uwepo wake maana yake ni kwamba yuko tayari pale, ukimuona leo hii unapata kadi yako, au kuanzia kesho utaratibu atakupa yeye. Viongozi tushamaliza kazi, tumekaa na benki hizo, tumefanya mazungumzo, tumekubaliana na tukazindua. Sasa kazi kwenu, popote ilipo benki ya NMB au CRDB unaweza kupata kadi yako ya ushabiki. Na mwaka huu tumeongeza mpaka watoto wapo, kuna kadi maalum za kina mama pia unaweza ukapata. Sasa unataka nini? Na faida zake zote ataeleza yule afisa wa benki pale. Niwaombe kama wanatawi, mjiorganize. Mmesema kwamba mnasaidiana, mna kikundi cha kusaidiana. Haya ndio mambo mema. Mkikusanyika sehemu moja, kikundi kimoja, basi ni bora muweze kuwa pamoja kwenye shida na raha. Kwa hiyo hapo lazima mambo yatakwenda, ndio umuhimu wa kuwa pamoja. Sasa pale ambapo mnatengeneza mambo yenu, kuna eneo mkikwama, basi viongozi tupo, mnaweza mkaja mkatuona, kaeleza kwamba eneo hili tumekwama, tunahitaji msaada wenu. Sasa sisi kama viongozi, kwa niaba ya mwenyekiti wa klabu ya Simba Bwana Mangungu, lakini pia mwenyekiti wa bodi Salim Dragon, basi tuko pamoja na nyinyi. Tutaweza kuona namna gani ya kushirikiana ili kufanikisha kuona kwamba mnakaa imara, si ndio jamani? Lakini wana Simba, naona kwanza nipokee pongezi zenu na nitazifikisha kwa viongozi wenzangu. Mwaka huu mmefurahi hamjafurahi? Mmefurahi eh? Hii ni kuonyesha kwamba viongozi wenu ni wasikivu. Tumepigizana kelele sana hapa. Misimu miwili imepita kavu kavu, si ndio? Ingawa sio kavu. Tumejiimarisha. Simba ni klabu kubwa barani Afrika. Na sio tu Afrika, duniani pia tunatambulika.
Ni moja ya vilabu vinavyoongoza kufuatiliwa na mashabiki kwenye mitandao duniani. Ukitaja vilabu 10 bora duniani, Simba imo. Kama mlielewi hilo, naomba mlielewe. Ukienda kwenye Instagram huko sijui wapi wapi, ni klabu mojawapo inaofuatiliwa na mashabiki kwenye mitandao. Kwa hiyo hilo mlielewe. Lakini kwenye hilo sio azma yetu kubwa. Azma yetu kubwa ni kufanya kuwa klabu moja kubwa barani Afrika na ikiwezekana iwe namba 1 katika soka. Tumetoka kwenye namba huko sijui 80 mpaka leo hii tumekuwa namba 7. Na lengo la mwekezaji wetu Bwana Mohamed Dewji Mo ni kuona siku moja Simba tunabeba kombe la Afrika. Ndio furaha yetu itakamilika. Hatuwezi kuweka maandamano kwa makombe si ubingwa wa Tanzania. Hayo tushachukua sana. Haya tushachukua sana. Haya kuja kutembea humu mitaani, bingwa sijui wa Tanzania bara, sijui bingwa Mapinduzi. Target yetu ni kuona tunakuwa bingwa wa Afrika. Na ndio maana ukiangalia usajili wetu tumelenga wapi? Tunasajili wachezaji ambao watatusaidia kutufikisha pale. Hivi karibuni tutatangaza azma yetu ya mwaka huu, wapi tufike. Kama sio finali, nusu finali. Na ni mashindano makubwa ya klabu bingwa Afrika, sio yale ya losers, no. Level yetu ni klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo wapenzi na wanachama wa Simba, tumejipanga mwaka huu na hatutanii. Makosa yetu tuliyoyafanya huko nyuma, maeneo fulani fulani tumeyaona, na kuna watu wametukwamisha tunawajua, na wengine tumewaweka pembeni, kuanzia uongozi, benchi la ufundi mpaka wachezaji. Tumesafisha kote huko. Na kama kuna takataka bado zimebaki baki, tutaendelea kusafisha. Kama kuna maeneo ambayo watu walikuwa wanapitia pitia ili kutukwamisha mambo yetu, safari hii tumejipanga. Nawahakikishia wapenzi na wanachama wa Simba, viongozi chini ya uongozi wa mwenyekiti wa bodi Try Again, lakini pia mwenyekiti Mangungu, klabu yenu mwaka huu tumeazimia kufika mbali. Maeneo yote ambayo tunapaswa kuboresha tumeyaboresha. Sasa hivi mtasikia kwenye soka la vijana, si mnamsikia Matola huko? Tumeimarisha kile kitengo kuhakikisha kwamba tunapata vijana wazuri wenye vipaji, kuimarisha na kutengeneza vijana bora ambao watapunguza gharama za usajili, wengine tutakuwa tukiwavuna kila mwaka kuingia kwenye senior team. Lakini alkadhalika kina mama tujawasahau. Mwaka huu tumeteleza kidogo msimu uliopita, timu yetu pointi moja imetukosesha ubingwa wa timu ya wanawake. Lakini mwaka huu, msimu huu unaokuja nayo hivi karibuni mtasikia tumemaliza hii mambo ya timu ya wanaume senior team. Sasa timu ya wanawake mambo yake nayo mtasikia. Hakuna eneo ambalo tumeliacha. Bodi yenu ya Simba ya viongozi tumejipanga vizuri kuona kwamba tunapata mafanikio. Lakini mafanikio hayo nilisema kwamba ubingwa wa Tanzania bara, si Mapinduzi na nini, hii sio size yetu, lakini kelele zimekuwa nyingi. Kwa hiyo mwaka huu na sisi hatutaachia kitu. Hatutaachia kitu. Tutahakikisha kwamba tunafanya vizuri kila eneo. Na ndio maana kikosi chetu tunakisuka kuhakikisha kinakuwa kikosi kipana, kwa sababu tuna mashindano mengi tofauti na wenzetu. Sisi tuna mashindano mengi, si mnajua hiyo? Kwa hiyo lazima tuwe na wachezaji wa ushindani, lakini wachezaji wengi, vikosi ambavyo unaweza ukapanga vya aina tofauti na wakakupa matokeo. Benchi la ufundi tumeimarisha kwa kiasi kikubwa kama ambavyo mnaona.
Tuna wataalamu mbalimbali. Tulikuwa tukipata shida injuries nyingi na nini, lakini tuna wataalamu mbalimbali kuhakikisha kwamba afya za wachezaji zinaimarika, kupunguza injury, lakini pia kuwa na wachezaji wenye ushindani, wenye nguvu, stamina ya kutosha. Na ndio maana tukataka utulivu. Sisi hatuwezi kuweka kambi hapa. Tunapeleka kambi kule ili wachezaji wakae kwa utulivu. Kwa sababu ukiwa na mchezaji hapa, kuna mtoto wa mjomba atampigia simu, atataka kumueleza shida za nyumbani au kumpa taarifa mbalimbali. Hapana. Tumesema wakakae kule kwa utulivu. Kama ni pesa, Simba wachezaji wamepata pesa za kutosha, wanaacha familia, kazi yao ni moja, kuona kwamba wanaunda timu ya ushindani.
Crazy Rocket now available on PMBet.